Yes, I bwana, two body for the game. Sasa karibu tena kwenye Bona Story chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa na make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa tunafahamu kwamba character ya Dullvanny imekuwa ina maneno mengi sana. Mara hiyo amekuwa akizungumza vingi sana kuhusiana na character ambayo Dullvanny ameweza kujivika. Sasa tunafahamu kwamba msanii wa maigizo ya uchekeshaji, wengi huita ucheshi ama comedy, Dullvanny amekuwa amejipa character yeye ya kuact kama wadada, yani vijora vimekuwa vingi na tight zimekuwa ni za kutosha kabisa. Sasa kuna baadhi ya maraia wameonekana kwamba kutopendezwa na mwenendo ama character ya Dullvanny, lakini kuna watu wengine wameonekana wakitoa povu kuhusiana na character ambayo Dullvanny ameweza kujivika. Wengine wanasema kwamba Dullvanny mbona kama sio mwanaume halisi, wengine wanasema kwamba mbona kama huyu jamaa anatushtua hivi, ni kwa nini ameamua hii character anaifanya kwa uzuri zaidi, na yani anaonekana kwamba yani karakta yake sasa imeonekana imepitiliza. Sasa hayo ni maneno ya wanazengo, sio maneno yangu. Kwa kumekuwa na maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii mpaka kitaani, maraia wanazungumza, kila mtu anazungumza vile ambavyo yeye anafahamu. Sasa leo bwana, tuliona mtu wa karibu sana na Dullvanny ambaye huwa anafanyaga naye baadhi ya kazi, hapa namaanisha Pili Kitimtim, aliweza kuposti video ya Dullvanny akiwa ndani ya ushungi fulani hivi kama mtoto wa Kiislamu. Alafu makeup imekuwa ni imetaradad, yani makeup amefanyiwa makeup ya kutosha kabisa. Na ukitazama hii video unaweza kusema kabisa, yani kama umfahamu Dullvanny unaweza kusema kabisa huyu mbona kama ni mdada hivi, lakini kwamba sio mdada, huyo ni mkaka, lakini character ambayo ameamua kuitumia katika tasnia yake ya uchekeshaji ndio hiyo ya kike. Sasa leo tuliona Pili Kitimtimu ameweza kuposti hiyo video ya Dullvanny ambayo inamuonesha akiwa ndani ya ushungi, alafu aliandika hivi: taarifa kwa umma, nimechoka na hizi tuhuma, eti ninamharibu huyu mtoto. Namharibu vipi? Ndio namfundisha kuzungusha jicho? Afa akaweka alama ya kiulizo, au akiwa na mpenzi wake mimi namfundisha mikao, alafu akaweka kimoji cha kiulizo pia. Akaendelea kuandika Pili Kitimtim, nimechoka jamani, sasa kwenye hiyo video na husika nini hapo? Sitaki, nimesema. Sasa hiki ndo kitu ambacho Pili Kitimtimu, mtu ambaye huwa wana act wote katika tamthilia yao ambayo inaitwa Kitimtimu, ambayo inaonyeshwa pale DSTV Maisha Magic Bongo. So ndo kitu ambacho Pili ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram huko. Sasa wewe msikizi wangu una lipi la kuniambia, lakini mimi nikaamua imekaje, ngoja nimtafute mwenyewe Dullvanny muhusika aweze kuelezea huu mchongo imekaje kaje, na yeye analichukulia vipi ili swala la baadhi ya watu kuwa kumuongelea vibaya na vitu kaa hizo. Kwa hiyo Dullvanny huyu hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima ulivyokuwa.
Dullvanny.
Hello?
Hello Vani.
Eh,
Vipi ndugu yangu?
kama kaa.
E bana, Vida hapa kutoka Bona TV kaka.
Niambie.
Safi bwana ndugu yangu. Bwana, umeona taarifa ambayo ndugu yako ameweza kuiposti kwenye Instagram huko?
Nani?
Pili Kitimtimu, rafiki yako wa karibu sana.
Sijaona bana. No, nimeona.
Unaizungumzia vipi kwa sababu ameposti video yako na caption ambayo alioandika kidogo nafikiri umeiona pia.
Sana hapo nazungumza nini? Mimi sina cha kuzungumza.
Kwa sababu anasema kwamba watu wanamwattack sana, wanasema kwamba yeye ndo anakuharibu wewe na ndo maana ameamua kuposti hivyo ili mradi watu waone kwamba yeye hahusiki kwenye lolote.
Sasa ndo ameandika, kwa hiyo anaweza akawa na maelezo mazuri ama marefu ya kuweza kukizungumzia alichokiandika. Yeah.
Lakini wewe kama muhusika pia una lipi la kuzungumza kwa sababu kuna watu wanasema kwamba Pili yeye ndo anakufanya wewe kupenda sana mambo ya kike. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Dully Kafly.
No comment. No comment. Yeah, no comment.
Why no comment? Basi ina maana hapo unatuhakikishia kwamba ni kweli ambayo watu wanasema.
No comment, no comment, no comment. Bana.
Wakati unajirekodi hii video ambayo Pili ameituma, ulikuwa location ama ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kurekodi vitu kama hivi Vani? Manake umekula makeup sio ya nchi hii.
Watu wakae tayari tu, vitu vizuri vinakuja. Yeah, wakae tu tayari.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hauna lolote la kutuelezea kuhusiana na caption ambayo Pili ameandika Dully, mbona unatuacha njia panda?
Kuhusu caption itakuwa vizuri mkimuuliza Pili, kwa sababu Pili yeye ndo ameandika, kwa hiyo yeye anaweza kaizungumzia vizuri kuliko hata mtu mwingine. Kwa hiyo vizuri tu mumuulize Pili.
Manake amesema kwamba yeye anakufundisha vipi, manake umelizungusha jicho sio kipolepole. Hivi ni nani ambaye huwa anakufundishaga pozi za kike sana Dullvanny? Manake unaonekana unazipatia sana ndugu yangu.
Talent tu mzee. Unajua ukiwa na talent, yeah, hivyo watu wajue tu it's talent and tunafanya entertainment tu.
Okay.
Kwa hiyo not serious, hakuna kitu cha serious wala nini.
Okay.
Yeah.
Kwenye moja ya interview nilimsikia ndugu yako Mkojani anasema kwamba baada ya King Majuto yeye anaweza akawa ndo King of Comedy. Una lipi la kuzungumza juu ya hili ambalo Mkojani aliweza kuzungumza?
Hapo no comment kwa kweli, unajua mimi siwezi kusema chochote hapo.
Okay, Dullvanny Van Boy bwana, mimi nakutakia tu siku njema ndugu yangu.
Haya, asante.
Asante pia na wewe.
Huyo ndo Dullvanny, msanii wa maigizo ya uchekeshaji, wengine wanaita comedy, wengine wanaita ucheshi. Sasa kama ulivyomsikia Dullvanny ameweza kuelezea, lakini kwamba Dullvanny anaonekana kwamba ameshindwa kufunguka kwa ukubwa zaidi, ila amesema tu ni no comment na maswali mengine kwamba kama ulivyomsikia alivyojibu, lakini kwamba wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza una lipi la kuniambia, basi drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau ku subscribe kupata taarifa mingi zaidi, usiache kushare na kulike pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV.